Ni Temeke wiki hii kutoka hapa TMC TV. Kamati ya fedha na uongozi ya halmashauri ya manispaa ya Temeke yafanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali. Shule ya msingi Karume yapokea msaada wa vifaa vya ujenzi kutoka kwa wadau mbalimbali. Mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Bwana Abdalla Chaulembo ahimiza wananchi kulipa kodi kwa wakati. Habari gani mpenzi mtazamaji wa TMC TV? Karibu katika kipindi chetu cha Temeke wiki hii inayokuletea habari mbalimbali. Uko nami Beatrice Jonathan, karibu. Kamati ya fedha na uongozi ya halmashauri ya manispaa ya Temeke imefanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekelezwa katika wilaya ya Temeke. Kamati hiyo ikiongozwa na naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Mheshimiwa Juma Mkenga ilipata kutembelea mradi wa choo kilichopo katika soko la Buza na zahanati ya Kijichi ambayo ipo katika hatua za mwisho za ujenzi wake. Kwa taarifa zaidi na tuungane na mwandishi wetu.
Kamati hiyo ikiongozwa na naibu meya wa manispaa Temeke Mheshimiwa Juma Mkenga ilitembelea miradi mbalimbali ambayo ipo katika hatua za mwisho za ujenzi wake. Alisema kuwa miradi yote hiyo ina malengo ya kuwafikia wananchi ikiwa ni sehemu ya kutekeleza dhana ya utawala bora. TMC TV ilizungumza na Mheshimiwa Juma Mkenga.
Madhumuni ya ziara yetu hii ya leo ni ukaguzi wa miradi. Ni kipindi cha robo ya pili tunataka kuanza. Kwa hiyo kabla tujaingia kwenye vikao vya halmashauri tunaanza kufanya kukagua miradi, baadhi ya miradi, alafu baadaye tunafanya ushauri moja kwa moja. Lakini hapa leo tuko kwenye soko la Buza na ujenzi chuo kipya kabisa cha sokoni. Kimsingi tunajaribu kutaka kuhakikisha kwamba tunaondoa wale watu wanaoishi barabarani kule kuwaleta kwenye masoko rasmi. Na ndio dhana ya mtukufu Rais anatutaka. Sio tuwaondoe watu barabarani tusije tukakuwapeleka. Sisi Temeke tunashaanza kutengeneza maeneo kama haya. Kwa hiyo tunatarajia soko hili mnavyoliona sasa hivi tutaliboresha zaidi, na tutahakikisha kwamba wale watoto kwa barabarani watapeleka kwenye masoko haya muda tu kipindi miundombinu itakuwa imekamilika.
Changamoto?
Changamoto kwa kweli zipo, hazikosi. Najua na mambo ya fedha kidogo, kwa sababu ni miradi ambayo imeingia kwenye bajeti ya sasa, na tunataka tuhakikishe kwamba kufanya haraka tuweze kuondoa watu ambao wako barabarani. Kwa hiyo naamini tunatumia mafungu mengine ya fedha kwenye masuala kama haya.
Na kiujumla miradi hii inategemea kama
Kwa mfano kama choo hiki unachokiona hiki, tunachosubiri ni maji, na nafikiri kwa maelezo ya watendaji hakina muda mrefu kuanzia sasa kitaanza kutumika.
Nikiripoti kutoka eneo la tukio, ni mimi Priska Kikoti wa TMC TV.
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke Bwana Abdalla Chaulembo ahimiza wananchi wa Temeke na Tanzania nzima kwa ujumla kulipa kodi kwa wakati ili serikali iweze kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Mheshimiwa aliyasema hayo alipokuwa anaongea na TMC TV ofisini kwake Temeke jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Temeke, wa Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, ili nchi yetu iende, ili halmashauri zetu ziende, tuondoe changamoto na kero tulizonazo, basi kila anayepaswa kulipa kodi alipe kodi kwa wakati, sababu hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kaendeshwa bila kulipa kodi. Lakini tuangalie jambo moja. Bahati nzuri tumepata bahati ya kwenda kujifunza halmashauri za wenzetu nje ya Tanzania na majiji ya wenzetu nje ya Tanzania. Wenzetu halmashauri au jiji linajitegemea kwa 100%, tofauti na sisi Temeke tunajitegemea kwa 23%. 77% zilizobaki tunategemea serikali kuu. Wao wamekuwa na uwezo wa kujitegemea kwa sababu wananchi wameamua sasa kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo hakuna mwananchi anayekwepa kodi, hakuna mwananchi anayenunua bidhaa bila kudai risiti, na hakuna mfanyabiashara anayetoa bidhaa yake, anayeuza bidhaa yake bila kutoa risiti. Kwa hiyo naamini Temeke tunatarajia tuende huko tunapotaka kwenda, ili na sisi halmashauri yetu ya Temeke itoke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Shule ya msingi Karume yapokea msaada wa vifaa mbalimbali vya ujenzi vilivyotolewa na wadau mbalimbali wa elimu kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke. Makabidhiano haya yaliyofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Karume yaliongozwa na diwani wa kata hiyo. Priska Kikoti ana habari zaidi.
Chama cha Umamkoki kupitia afisa tarafa Mbagala Bi Agnes Kiando walikabidhi lori moja la mchanga kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na ofisi za walimu katika shule ya msingi Karume, kata ya Buza, wilaya ya Temeke. TMC TV ilizungumza na mmoja wa vijana wa chama cha Umamkoki.
Naitwa Abdalla Makulana kutoka vijana wa Umamkoki Mbagala Zakhem. Tumevutiwa kuleta mchanga katika huduma za kijamii, kumuunga mkono mama yetu hapa afisa tarafa na kumuunga mkono mkuu wa mkoa kuhusu agizo lake la elimu kwanza. Na tunashirikiana katika ngazi zote kuanzia hapa tulipo na pindi baadaye tena msaada tutaleta mwingine tena hapo baadaye.
Pia benki ya NMB kupitia tawi lake la Temeke walikabidhi mbao na mabati kwa ajili ya ujenzi huo, ambapo vifaa hivi vilikabidhiwa na Bi Christina Mfiga, meneja wa benki wa tawi hilo. Bi Christina Mfiga alisema NMB kwa kutambua umuhimu wa elimu imeamua kutoa msaada huo ili kuweza kutatua changamoto za madarasa katika shule hiyo.
Naitwa Lifiga Christine, ni meneja wa tawi la NMB tawi la Temeke. Kwa niaba ya uongozi wa benki hususani NMB Temeke, tumekuja hapa shule ya Karume kutoa msaada wa vifaa vya kuwezekea madarasa mawili. Hivyo vifaa ni mbao, binding wire na bati zenye thamani ya shilingi milioni 5. Mtajiuliza kwa nini tumefanya hivi. NMB kwa kutambua changamoto za elimu imeamua kurudisha sehemu ya faida yake kwenye jamii. Na NMB ina utaratibu wa kutoa misaada kwenye sekta za afya, kwenye sekta za elimu na vile vile katika majanga ya kitaifa. Hivyo basi tupo hapa leo kutoa msaada wa vifaa vya kuwezekea katika shule yetu hii ya msingi ya Karume iliyo katika maeneo yetu haya ya Temeke.
Naye katibu tarafa Mbagala Bi Agnes Kiando aliwaomba wadau wengine kujitokeza kwa wingi na kusaidia shughuli mbalimbali za maendeleo katika manispaa ya Temeke.
Jina mimi ni Agnes Kiando, afisa tarafa, tarafa ya Mbagala. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa vijana wa Umamkoki ambao wanajishughulisha na shughuli za mchanga katika eneo la Zakhem, tarafa ya Mbagala. Na mimi nikiwa afisa tarafa wao niliwaendea kwenda kuwaomba katika kunichangia chochote katika kuendeleza jitihada za mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa Paul Makonda za kujenga ofisi katika shule mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam. Nachukua fursa hii kuwashukuru sana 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 na pia kutaka makundi mengine yaweze kutusaidia katika tarafa yetu hii ya Mbagala. Asanteni sana.
Mheshimiwa diwani wa kata hiyo ya Buza, Mheshimiwa James Mkude, aliwashukuru wadau hao kwa msaada huo, lakini pia alitumia nafasi hiyo kuwaomba wananchi wengine waweze kujitokeza kusaidia katika swala la elimu.
Naitwa James Rafael Mkude, diwani kata ya Buza. Kwa kweli nitoe shukrani kubwa kwa siku ya leo ambapo nimepokea mabati kutoka NMB, mbao kutoka NMB na vile vile kupokea mchanga kwa katibu tarafa wetu na kikundi chake cha Mbagala. Kwa kweli wameonyesha mwelekeo mzuri, na yote ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Makonda ya kwamba kuhakikisha kwa hizi shule zilizotengewa wataalamu watakayekuja kujenga nyumba na kujenga ofisi katika shule zetu, ndio tumesababisha ndugu zetu, wadau wetu watuone. Labda nitoe wito kwa wadau wengine, hasa au wanaokaa kata ya Buza, waige mifano ya NMB na tarafa wetu kwa hili jambo walilolifanya ni kubwa sana kwa kweli. Sisi cha kuwalipa hakuna zaidi ya kusema asanteni kwa haya walioyafanya, maana ni jambo muhimu sana. Leo tunaona shule yetu ya Karume tumejenga wenyewe ofisi kwa kuomba michango, tumejenga wenyewe madarasa kwa kuomba michango kwa wadau wetu.
Na vile vile mkurugenzi baada ya kuona juhudi zetu na jitihada nilizozifanya kama diwani wa kata, basi naye akaongeza kutupa madarasa mawili. Kwa kweli ni jambo la kuiga na jambo la mfano sana, na tunashukuru siku ya leo. Kwangu najisikia furaha na burudani kwa haya yaliyojitokeza. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kama ilivyo kawaida, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni siku ya kufanya usafi. Na kwa mwezi huu wa Oktoba 2017, Manispaa ya Temeke imechagua kata ya Sandali kwa ajili ya utekelezwaji wa zoezi hili. Tuungane na mkuu wa idara ya usafi na mazingira Bwana Ali Atibu kwa maelezo zaidi.
Ali Atibu ni mkuu wa idara ya usafi na mazingira Manispaa ya Temeke. Kesho ni tarehe 28 ambayo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Na Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunajua wananchi wote kama tunatakiwa tufanye usafi kwenye maeneo yetu. Sasa nitoe wito kwa Manispaa ya Temeke. Manispaa ya Temeke ina kata 23. Kwa hiyo tuhakikishe kabisa wananchi wote tunajitokeza kufanya usafi kwenye maeneo yetu, wawe wafanyabiashara, yawe makampuni au mtu mmoja mmoja. Tuhakikishe tunafanya usafi kwenye maeneo yetu. Lakini nitoe wito pia kwa kamati za maendeleo za kata ambao zinaongozwa na waheshimiwa madiwani, wako maafisa watendaji na maafisa ugani waliopo pale. Wasimamie vizuri zoezi hili kwa sababu Mheshimiwa Rais alitangaza kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tuhakikishe tunatoka kwa ajili ya kufanya usafi. Lakini kiwilaya, ki halmashauri, kila mwezi huwa tunachagua eneo moja kwa ajili ya kuadhimisha. Na safari hii tutakuwa kata ya Sandali. Kama mnavyojua wiki iliyopita tulikuwa Kibonde Maji, kwa hiyo safari hii tutakuwa Sandali. Niwaombe wananchi wa Sandali, kesho ni siku ya kufanya usafi na ni siku yetu. Kwa hiyo wananchi mjitokeze, na kuna tabia ambayo inaendelea kujitokeza, wafanyabiashara wana tabia ya kufunga maduka na kuondoka. Sasa niseme kwa mwisho wa mwezi huu, yeyote atakayefunga biashara zake akaondoka, hatua kali za kisheria tutachukua dhidi yake.
Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Temeke wiki hii. Usisahau kutufuatilia kila siku ya Ijumaa kuweza kujua nini kinachojiri katika wilaya yetu ya Temeke. Ulikuwa nami mtangazaji wako Beatrice Jonathan. Basi kwa niaba ya kitengo kizima cha Tehama tukutakie wikendi njema. Kwaherini.